Abi, yaani umeamua kunitukanisha sasa, si ndo maana yake? Abi, ulichokifanya hicho kiko sahihi?
Unaonaje? Mimi kwangu ni sahihi, sijui wewe.
Kwa ulichonifanyia sijapendezewa nacho kabisa. Unaamua kunichafua mimi. Nashukuru sana, asante.
Na bado nakwambia nitashenyenta ukoo mzima. Malaya. Mimi ndo Abi Batazali na walamba tu.
Nyie, kwani mna shida gani? Mbona siwaelewi?
Dashazna, nimetoka kwa mpenzi wangu muda sio mrefu, nimemkuta Judi yuko kwa mpenzi wangu kajifunga kanga kifuani. Hivi unafikiri dada, kuna vitu gani vinavyoendelea kwao?
Wewe Judi wewe. Anachokisema mwenzio kina ukweli? Sinaongea na wewe. Alafu mbona nyie hamkui? Na kila siku kesi zinazokuja hapa za kijinga jinga. Kama wewe Judi wewe. Yaani huku mtaani una kashfa mbaya kuhusu wanaume. Wewe una mapepo? Eh? Alafu na wewe Minge, maneno unayoyaongea hapa, mara ghafla akatokea mchumba wako kule. Ni nini kinaendelea? Tutakuwa na ndoa kweli hapa? Mbona mnafanya mambo ya kijinga na kati nyinyi ni watu wazima? Sasa naombeni mnisikilize. Nimeshachoka kusuluhisha kesi za kijinga. Mbona unavyojilizaliza kama mjinga? Kuanzia leo, sasa hivi ninavyoongea, sitaki kupokea mashtaka ambayo hayana kichwa wala miguu. Sijui mmenielewa? Pumbavu. Halafu na wewe Judi. Judi, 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 Judi. Wewe endelea. Kuna kitu unanitafuta.
Mama.
Mama.
Shikamoo mama.
Baba mzima.
Mzima za kwako?
Ah, salama. Sonia, nina tatizo sio dogo tena kubwa.
Tatizo gani tena mama?
Sonia mwanangu, mi najua kabisa we bado ni mdogo. Kwa nini usipende kuishi kwenye misingi ya kibinadamu au ya kiusichana au ya kiutu? Unatoka nje ya mstari wako. Mwanangu Sonia, niangalie mimi. Hebu nifanye mimi ni mama yako mzazi, nimesimama mbele ya macho yako. Alafu nakuomba kitu. Naomba kiweke akilini na ukiingize kwenye moyo. Kikuumize, unipokee na unisaidie. Sijui umenielewa mwanangu.
Mama bwana. Najua nini mamangu? Yaani kiumbani yeye ndo mbinafsi tu. Kwa sababu yeye kama kweli ana upendo, ile kadi nilompatia angeisoma, lakini kwa kuwa hajaisoma ile kadi yangu nilompa, yule ni mbinafsi.
Nisikilize mimi mwanangu. Usimhukumu sana mwenzio, sawa? Unataka kuniambia mwanangu hilo karatasi lina umuhimu sana kulikoni mwanangu?
Mama, hiyo kadi ina umuhimu sana sana tu kwenye mahusiano yetu.
Mwanangu, unavyoniambia hivyo unamaanisha kwa hiyo ikipotea?
Yaani sasa hapo kama imepotea, mwambie kuwa asipoangalia hata mimi pia atanipoteza kwenye maisha yake. Haya mama, basi mimi niende maana nimeagizwa.
Ila naomba msalimie sana Kiumba.
Ina maana hiyo kadi ina nini? Au hiyo kadi ni ya nini mpaka iwe ina muhimu sana kuliko mwanangu mimi?
Halo. Niambie. Kuna tatizo gani? Aha. Hatuwezi kuongea kwenye simu? Hebu nisikilize basi. Au umenimisi wewe ndio maana nakufahamu wewe. Ukinimisi visababu vingi haviishiishi. Kwa hiyo sasa hivi uko wapi? Basi sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi. Haya, poa. Mzidole.
Poa.
Njoo kwanza mwanangu. Ulilala nini mwana?
Ya, nilikuwa nimepumzika hapo ndani.
Poa, kuna shemeji yako mmoja hapa. Ameniita na maongezi na mimi kidogo. Ngoja nikamsikilize kwanza.
Chite. Lakini mimi ningeomba uachane na hiyo safari. Yaani nafsi yangu inakataa kabisa kuhusu kuondoka hapa na kwenda kwenye hiyo safari yako.
Unajua mwanangu, wewe uishi kupinga pinga mambo ninayopangaga mimi. Si umenielewa? Hebu iache hii safari kwanza, kwa sababu wewe kila kitu nikitaka kupanga unanipinga pinga unanipinga pinga. Wewe achana nayo safari. Acha mimi niende.
Chite. Poa Chite.
Vipi mpenzi? Kwema?
Sio kwema sana. Chite kuna sehemu anaenda. Lakini hiyo safari ambayo anaenda mimi sina imani nayo kabisa.
Kwa nini unasema hivyo Mzidole? Kwani anapokwenda unapajua?
Hapana. Ila najikuta tu sina imani na hiyo safari.
Basi haina haja ya kumlazimisha abaki wakati mtu kashachukua maamuzi yake. Achana naye. Alafu nimekuletea chapati. Zimebaki nyingi sana leo. Vipi, unazionaje?
Sina mashaka na mapishi yako. Hakika unapatia. Nashangaa tu leo unavyoniambia eti zimebaki nyingi. Labda kama wateja watakuwa wameshiba tu. Njoo nikubusu ile komwe kwanza. Maana hilo najua ndo lina madini yote. Toto la kidigo. Una baya.
Ofa, ofa, ofa! Boyango Worldwide bado inaendelea kutoa ofa ya viwanja kwa bei poa kuanzia milioni 1.5 hadi milioni 3.5 katika maeneo ya Chanika mjini, Chanika Nzasa, Shule, Zingiziwa, Mvuti na Dondwe, wilaya Ilala, Dar es Salaam. Viwanja vyetu vimejumuisha ukubwa wa square mita 400, yaani 20 kwa 20, na tunatoa fursa ya malipo kwa awamu kidogo kidogo. Mawasiliano ni 0683 304230 au 0747847888. Ofisi zetu zipo Chanika Mwisho, karibu na ukumbi wa Diakrama Hall. Karibu ujenge nasi.
Kiumbani. Unajua leo katika pitepite zangu nimekutana na Sonia. Nimekutana naye Sonia.
Sonia? Sonia anasemaje?
Kiumbani, msikilize mama, mpe nafasi aongee.
Mimi ndo maana nakwambiaga huyu rafiki yako kila siku akili hana. Mpumbavu. Mjinga wa mwisho. Yaani wewe unakurupuka tu kusikia Sonia basi anasemaje? Anasemaje? Baba, wanawake watakuua. Na sio kukuua tu, watakupeleka hadi jela. Mimi ninajihesabu kuanzia sasa sina mtoto. Mtoto kapotea kwa ajili ya Sonia, sina na kimvuli cha Kiumbani. Sijui ukoje wewe. Kwa hiyo kusikia Sonia unakurupuka mwanangu, kushinda hata jina la mama yako mzazi kweli?
Lakini mama, ungeniambia tu Sonia akasemaje ulivyokutana naye.
Ndio kiu yako ilipo. Umemwona mwenzio? Yaani hana analolifikiria. Ukomo wa mawazo yake yote yameishia kwa Sonia, si ndio? Sasa ngoja nikupe hiyo habari ya Sonia. Sonia mimi nimekutana naye kweli na nimeongea naye. Alichonijibu, umesoma kadi lake. Maana kama hujasoma hilo kadi, mapenzi yenu na yeye na wewe yamekwisha. Haya, niambie baba, hilo kadi uliliweka wapi? Maana kuona tu umeweka wapi kadi usome?
Lakini mama, mimi kadi niliacha humu ndani. Na nilipotoka nje baada ya kurudi humu ndani mimi siikuta ile kadi. Na sasa kama atasema kuhusu hiyo kadi, sasa nitafanyaje? Mama nasema bora ni bora kufa tu yani kuliko kuishi hapa duniani.
Kiumbani, unakumbuka nilikwambia nini?
Unaona kwa yoyo. Unamwona alivyokuwa na akili mbaya? Wewe unamuuliza, yeye anakurupuka anaondoka. Sasa kama akumbuki, singekwambia mkumbushe. Linakurupuka yani poyoyo jinga la mwisho, akili halina lile. Umeona? Mimi hapa sina mtoto.
Sonia mwanangu, mimi nimekuita, lakini kukuita kwangu kuna jambo.
Abe mama.
Mimi kuna jambo nimelisikia, ila jambo mimi limenishtua sana. Nasikia Kiumbani anataka kujiua. Wewe taarifa hizi unazo?
Hapana.
Kiumbani anataka kujiua, lakini nilivyosikia msababishaji ni wewe mwanangu. Kwani wewe na Kiumbani mkoje?
Hamna kitu mama.
Sikiliza Sonia, unajua mimi mamako ni mtu mzima na mimi ndo nilokwanza kuliona jua. Kinachofanyika chote mimi nakifahamu. Sasa usitake kusababisha mimi na Bikauye tukaje tukakosana, kwa sababu ndugu wetu naufahamu wa miaka mingi na kutembeleana. Sasa usababishe mimi na Bikauye tusizikane, tusitembeleane, sababu ni wewe, mimi sitaki. Sasa Nakueleza jambo moja. Unyanyuke mguu wako ukathibitishe kwa Bikauyu kwamba wewe hili swala haujalifanya na hauhusiki kwa chochote, na uombe samahani kwa Bikauyu. Sijui umenielewa?
Sawa mama.
Haya Taji.
Ndio.
Taarifa niliyokuwa nayo sasa hivi, nimemwona mke wako na yule kijana nilikwambia wanaingia kwenye gesti fulani hivi inaitwa Joy Point.
Sawa. Sasa sikiliza. Wewe hapo umeshamaliza. Kazi yako imeisha. Nakuomba uondoke.
Nimekuelewa. Sasa Taji, vipi kuhusu ile langu?
Haina shida. Muamala wako utasoma sasa hivi, ila wewe hapo ondoka eneo la tukio.
Ndio, nimekuelewa. Asante tajiri yangu.
Sawa sawa. Sawa. Hey, kamanda.
Ndio mshua.
Yes, mpambanaji wangu mwamba wa kaskazini. Kachili. Sijawahi kuona unafeli kwenye mambo yako. Sasa hao jamaa wapo kwenye ile gesti ya kati.
Aje pointi.
Aminia.
Imeisha.
Unachotakiwa kukifanya mpaka sasa ni kuwahi mapema sana kabla hawajachukua muda wowote utakaopotea.
Sasa one time daddy.
Lakini hakikisha usiache ushahidi.
Asa hamna shida. Nadhani wewe mwenyewe unanifahamu, mimi sijawahi kuachaga ushahidi kipumbavu.
Na kuamini ndugu yangu.
Asa imeisha mzee.
Baada ya hapo utafurahi.
Hapo.
Sawa. Sawa.
Niambie mpenzi wangu, maana umenishtua.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Mume wangu ameshaanza kushtukia uhusiano wetu.
Wewe, kwa nini unasema hivyo?
Tayari ameshalijua jina lako.
Wewe, jina langu mimi amelijuajuaje?
Ndiyo. Jana kuna sehemu nilikaa.
Nani? Nakuja. Nakuja.
Wewe nani? Una sababu ya kunijua mimi nasogea kule kwa pumbavu mwenzio.
Wewe ni nani kwani?
Una sababu ya kunijua mimi ni nani?
Kaka. Nzuri za huko. Sio huku tuko salama, angalau ndo hivyo na shida shida zetu hivyo, tabu, shida, raha kidogo, mateso mengi. Sikuhusu huyu mpwa wako bwana, bado ananisumbua. Mimi ninavyokuambia hivi, ataniua mapema mpwa wako. Ataniua mapema kabisa na presha. Sasa hivi inafikia mtu atoki ndani, analala kutwa nzima, chakula kula hali. Ukimwita bana mama niache nipumzike, ukimfanyia hivi bana mama nini sijui ni, yani shida tupu. Yani unavyoniona mimi dada yako hapa, yani mchana kama usiku, usiku kama mchana. Yani nimetumia mbinu zangu zote, lakini naona mpwa wako ananishinda kiumbani. Sasa hivi mimi atanitoa roho. Nisikilize sasa kaka, mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja tu, umchukue huyu mpwa wako. Sio kumchukua wewe umfuate. Mimi nitamtoa hapa, atakuja huko kwako. Nataka nimtenganishe na Sonia, wawe mbalimbali. Wasipokuwa mbalimbali baba, kuna mawili au kuna matatu. Moja afe mpwa wako au nife mimi. Na atakayetufanyia ubaya humu ndani wa kutuua ni huyo Sonia wenu. Maana yake sijui mwanangu kapewa nini na Sonia. Haoni baba, hasikii, haambiwi. Aha. Mimi nimejaribu kila njia, sasa nimeshindwa. Nimeona bora tu niwatenganishe kaka. Kaka nisaidie bwana aje huko kwako. Haya. Haina shida, huyu kiumbani huyu namtoa sasa hivi hapa. Namwambia kitu chochote anakuja huko. Haya sawa kaka. Sawa nashukuru, ila akija huko bwana hata akikwambia sijui mjomba mimi nataka kuondoka sijui nini, usimruhusu. Sawa, mimi nitawasiliana na wewe. Haya, asante kakaangu. Haya, nashukuru. Watu wanasemaga ndizi na uwawa na uzazi. Ni mimi sasa.
Maina, kikweli najivunia uwepo wako katika maisha yangu. Umekuwa mwanamke ambaye unanipa plani nyingi sana za maisha. Sikutegemea kupata mwanamke mwenye akili kwa design yako.
Nashukuru sana mpenzi wangu. Na mimi ninakuahidi nitafuata kila kitu ambacho unanishauri. Nitakufanya uwe proud kwa ajili yangu. Si upokee hiyo simu.
Hello? Yeah, ndio mimi. Hello? Hello? Hello?
Vipi tena? Kuna shida mpenzi? Mzidole.
Chite. Chite Maina.
Kwani kuna nini? Chite kafanya nini?
Maina Chite Maina. Ananiambia Chite amefariki. Ndugu yangu.
Chite amefariki?
Lakini nilimwambia Chite, nilimwambia mimi, nilimwambia Chite.
Sasa unaofanya hivyo na mimi nitafanya nini? Hem, tuongee tujue tunafanya nini sasa.
Unamwona rafiki yako masaa kibao, sijui anafanya nini huko eh? Sasa ulikuwa unafanya nini muda wote? Hebu vaa haraka hivyo viatu bwana, mfanye safari mwae magari bwana wewe. Ah.
Hivi mama, headphone zangu ziko wapi?
Unamuona eh? Umemuona rafiki yako? Hizo mbinu hizo za kuwakataa kwenda. Wewe, hizo foni zako mimi natumia na wewe. Wewe na matatizo gani huyu?
Nimekuuliza tu. Nitakuwa umeziona sehemu.
Chumbani. Achana nazo tuondoke tu. Wewe usafiri. Wafanya chafu bwana tuwae, unajua.
We mtoto wewe. Angalia, unamwona anavyohangaika kwa. Ile yote mbinu ile ya kukataa kwenda kwa mjomba wake. Umemwona? Muda unaenda huko. Yaani mwanangu hana hata umakini na vitu vyake. Eh?
Au umekalia hapo?
Unamuona huyu? Umemwona huyu? Nikinyanyuka hapa baba kama halipo, nitakupiga bonge mbao. Haya, ziko wapi? Huyu hataki safari huyu.
Tuondoke bwana, achana nazo. Unamzingua tu.
We Kiubai. We Lisu, hebu mfuate yule anaenda kujiua jamani. Watu wanazaa wanahudumiwa, sisi tunazaa tunauliwa. Mungu wangu bwana, ningezaa mtoto wa kike.
Ofa, ofa, ofa! Boyango Worldwide bado inaendelea kutoa ofa ya viwanja kwa bei poa kuanzia milioni 1.5 hadi milioni 3.5 katika maeneo ya Chanika mjini, Chanika Nzasa, Shule, Zingiziwa, Mvuti na Dondwe, wilaya Ilala, Dar es Salaam. Viwanja vyetu vimejumuisha ukubwa wa square mita 400, yani 20 kwa 20, na tunatoa fursa ya malipo kwa awamu kidogo kidogo. Mawasiliano ni 0683 304230 au 0747847888. Ofisi zetu zipo Chanika Mwisho, karibu na ukumbi wa Diakrama Hall. Karibu ujenge nasi.
Ina maana Kiumbe anataka kujua kwa sababu yangu? Ah, sasa mbona haikuwa dhamira yangu hiyo? Mbona mimi sikukusudia hivyo? Mbona nilikuwa nataka nipime upendo wake kwangu. Mbona kafika mbali sana? Ni kwa nini nisimwambie tu ukweli? Hapa ngoja nifanye kitu, nisije nikampoteza bure mpenzi wangu. Acha tu nikamwambie ukweli.
Habari yako? Sisi ni maskari. Tumetoka kituo cha kati pale. Tuko na mazungumzo nawe kama hutojali.
Utakuja kuniua mwenzio, maana sikujua kabisa kilichoandikwa ndani.
Pole sana mpenzi wangu. So ndio ujue umuhimu wa kupewa kadi na mpenzi wako usome. Sasa tunavaaje? Maana nataka tupendeze tuwashinde mpaka tunawakuta huko.
Mimi nataka tuvae kawaida kabisa, ila tudamshi kuliko hata bibi harusi mwenyewe na bwana harusi wake.
Ya, mimi ndo nataka hivyo kwa sababu nataka nikakutambulishe kwa marafiki zangu.